Tunamshukuru kwanza Mungu kufikia siku ya leo kufungua zahanati yetu ya kijiji. Kwa kweli nyuma tulipata changamoto nyingi sana. Changamoto za kwanza, wakina mama wajawazito walipata changamoto wakati wa kujifungua, kwenda hospitali umbali kidogo kufikia hospitali ya kata ya Matuli.
Hii ni ya karibu ya moyoni kabisa, karibu ya moyoni, kwa sababu wanafurahi kupata zahanati.
Wengine walipoteza maisha kidogo na wengine walipata changamoto mbalimbali, lakini sasa hivi serikali yetu ya awamu ya 5 na ya 6 tunaishukuru, imetufungulia zahanati yetu. Kwa kweli tunashukuru sana wakina mama. Tunamshukuru sana rais wetu Mama Samia. Mheshimiwa Rais, kwanza tunamshukuru sana Mama Samia pamoja na rais waliopita wote tunawashukuru kwa sababu bila wao hii hospitali isingekuwepo. Wakuambia zaidi azidi kupiga kazi, apambane mama, asimame katika kiti chake ili wakina mama tuendelee kupata maendeleo makubwa katika vijiji vyetu. Miradi mingi imetendeka, tunashukuru sana kwa kweli.
Miaka mingi tokea kijiji hiki kusajiliwa 74, huduma hii haipo. Tulikuwa tunategemea kijiji jirani, na kabla ya pale ilikuwa Ngerengere. Tumeteseka sana, hasa wazazi wetu wametupatia shida, lakini leo hii hasa kabisa ndio maana tunatoa shukrani kwa mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri na diwani wa kata hii, amepambana ndugu mgeni rasmi. Hali hii ambayo inaonekana leo imebadilika miaka michache, si kama kipindi cha nyuma kulikuwa hakuna uongozi, lakini kila mmoja ana upeo au ana tunu ya uongozi amepewa na Mwenyezi Mungu. Lakini yule ukimpata kiongozi ambaye mwenye tunu aliyopewa na Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda vizuri bila shida, na kwa sababu anatumikia kwa haki na kwa dhati.
Lakini kikubwa ninachotaka kusema hapa, wananchi wangu walikuwa na changamoto kubwa sana kuhusu masuala yote ya afya, kulingana na ubovu wa barabara na umbali uliopo kutoka hapa mpaka kwenye zahanati iliyopo kijiji cha Matuli. Kwa hiyo tumeshuhudia wenyewe hapa wananchi walivyokuwa wanazungumza kwamba mpaka bodaboda walikuwa wakunga, ilikuwa inafikia mzazi akipata uchungu wakiwa katikati, kabla hawajafika kule wanakoelekea, mzazi anajifungua, mpaka bodaboda wenyewe nao wamejifunza kuwasaidia wazazi. Kwa kweli kilio cha wananchi, na unaona umati wote huu kwenye kijiji hiki leo wamejitokeza, shamra shamra hizo unazoziona ndugu zangu, ni kwa sababu ya kutatuliwa kero kubwa waliokuwa nayo. Hiki kijiji kina wananchi zaidi ya 600 na wote sasa kwa ujumla wanaenda kupata huduma hii ya afya. Historia ya kwanza ya hospitali ni kwamba wananchi wenyewe walianza kujenga msingi wa hospitali hii, na nilivyoingia 2015 tukaanza kujenga kidogo kidogo, hatimaye tukafikia, kwa sababu kijiji hiki tulikuwa tuna mapata mkaa endelevu, tukaanza kujenga mpaka kufikia usawa wa boma kwa upande mmoja. Lakini kwa sababu mimi ni diwani wa kata hii, nimepeleka kero hiyo kwa mkurugenzi au ofisi yangu ya halmashauri, na wakanipatia shilingi milioni 50 za mwanzo kwa ajili ya kuendelea za upande wa pili na kumalizia zahanati hii. Lakini baadaye wametuma milioni 14 kwa ajili ya kumalizia masuala yote ya vyoo, na kama mnavyoona hali halisi inayoendelea.
Niombe kwamba kufunguliwa kwa zahanati hii ni kitu kimoja, lakini sisi wananchi wa Lulongwe tuna wajibu wa kuitunza. Tuitunze kama mboni ya jicho, isiwe na sisi tusiwe tena kipaumbele kwa ajili ya kwenda kuharibu haribu. Tunaharibu haribu miundombinu ya jengo hili. Kama tungesubiri kwamba kila kitu kikamilike, ina maana kisingeweza kuanza, watu wetu wasingepata huduma za afya hapa. Hii ni hatua moja ambapo tumepiga hatua mbele sana, na narudia tena kuwapongeza sana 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 sana.
Lakini baada ya nguvu za wananchi kuanzisha ujenzi hapa, halmashauri imeleta zaidi ya milioni 64. Kwa hiyo zahanati hii kwa ukamilifu wake inaweza ikagharimu zaidi ya milioni 100 ikiwa nguvu za wananchi pamoja na halmashauri ya wilaya ya Morogoro. Kwa hiyo sasa, kufikia hatua hii tunayo heshima kubwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu tayari tumeshaleta watumishi wa afya kwa ajili ya kutoa huduma, tayari dawa zipo, na tunakuomba wewe kwa niaba ya serikali utufungulie rasmi ili baada ya hapa huduma ziendelee.
Tuna zahanati kama nilivyotangulia kusema, tuna zahanati 11 ila pia na vituo vya afya. Hivi vyote kuna baadhi ya vifaa havipo. Hii ni pamoja na cha kwetu hapa. Tutahakikisha ndani ya mwezi wa tatu hautaisha, Tutaleta hivyo vifaa. Lakini pia katika vituo vyote hivi vipya ikiwepo na Lulongwe, ni kwamba hazina bajeti ya sasa hivi na hasa ya basket fund. Huwa kuna pesa fulani inaletwa na serikali kuu, ambao nafikiri kwa ujumla sisi kama halmashauri tumepata zaidi ya milioni 58, na zingine tunaenda kuzitumia pia kwenye ununuzi wa vifaa tiba ambao vitaletwa huku. Viko kwenye process tayari na tumeshavigawanya. Wazabuni wanafanya kazi kule, na vikikamilika tutaleta, tutagawa. Kwa hiyo kwa mwaka huu wa fedha vituo vyetu hivi havina bajeti hiyo.